Idi, mambo vipi bwana?
Poa kaka, nakwaje?
Bwana, pole kwa mchezo lakini pole pia kwa kupoteza mchezo.
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru.
Ndio, labda mlipotea wapi leo dhidi ya Young Africans mpaka mkaweza kupotea kwa mabao 3-0 kwa namna ambavyo ulitazama mchezo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumaliza mechi salama. Kikubwa cha kwanza tuliingia na plani ya mwalimu, that's why mkaona tuliweza kwenda na Yanga mpaka half time bila bila. Kipindi cha pili tulilack confidence kidogo, tukapoteza concentration. Kwa hiyo Yanga wakaja na style nyingine ya kucheza kama mlivyoona, wakawa wanatumia sana mipira mirefu. Kwa hiyo na sisi tukapoteza umakini kwenye kuwazuia. That's why wakaja wakapata magoli na wakashinda mechi.
Ndio. Kipindi cha pili kuna kadi nyekundu ambayo kutoka kwa mshambuliaji wenu aliipata. Pia ile ilichangia kuwapunguza nguvu, labda kusema kwamba mkapelekea kufungwa magoli 3.
Yeah, ile inachangia especially ukiangalia tulikuwa tayari tuko nyuma kwa goli moja, alafu anapokuja tena akatoka mchezaji mnakuwa pungufu, kwa hiyo akili haziwezi kuwa sawa wachezaji wote. Kwa hiyo concentration nayo inazidi kushuka. That's why umeona Yanga wametumia hiyo nafasi, wameweza kujipatia magoli mengi zaidi.
Unafikiri Yanga alikuwa wapi bora leo katika mchezo wa leo? Sehemu ipi ambayo yeye alikuwa bora zaidi?
Always Yanga ni timu ambayo inapenda kupossess mpira. Kwa hiyo strong point yao siku zote lazima iwe katikati ya uwanja. Kwa hiyo walijitahidi kukeep mpira katikati ya uwanja. That's why umeona wakawa wametengeneza nafasi nyingi. Katika hizo nyingi chache wamezitumia zimezaa magoli.
Ndio. Mipango yenu sasa, mjafanya vizuri timu ya Polisi, lakini sasa hivi amekuja mwalimu mpya. Mipango yenu nyinyi kama wachezaji, nini mnazungumza kuhakikisha kwamba mfanye vizuri sasa?
Hamasa ni kubwa toka amekuja mwalimu. Hata ukiangalia mechi zetu sasa jinsi ambavyo tunacheza ni tunakosa bahati tu ya kupata matokeo, lakini mwalimu anajitahidi na anajaribu kuingiza mbinu mpya kwenye timu na zina match kama mnavyoona, tunajitahidi sasa tunaanza kucheza kutokea chini. Kwa hiyo kikubwa tunaomba tu support kwa mashabiki, waendelee kutusupport, timu yao itakaa sawa na tutarudi katika hali yetu.
Shukrani.
Asante.